For the first time, and I want to say this for avoidance of any contradiction and for avoidance of any doubt, for the first time we have a comprehensive program from making sure that we have enough of resources to train and teach our children to making sure they can get jobs and they can do business. Hiyo program, no other administration has developed a comprehensive, credible, intentional, practical program to make sure that we engage our young people. For a long time, vijana wetu walikuwa katika kiwango ya AOB. Ndio mnasikia viongozi wengine wanajaribu kusema ati rais anapoteza wakati kwenda program ya Nyota, ati rais amepoteza wakati kuja Mandera program ya Nyota, kwa sababu mentality yao ni ya zamani. Wanafikiria ya kwamba vijana wetu bado wako AOB. Tunataka tuwaambie vijana wetu sasa wako kwa agenda. In fact, agenda number 1. I understand them, mimi nawaelewa. Nilisikia watu wengine hapo, wengine nimewafukuza kazi kwa sababu ya kuzembea na kwa sababu ya incompetence. Wengine wamefukuzwa kwa sababu waliiba pesa ya relief. Wengine walifukuzwa kwa sababu ya kuiba mahindi ya watu ambao wako na njaa. Wengine walifukuzwa kwa mambo yao ya ufisadi. Ati sasa wameenda kusanyana pale, ati wanajaribu kunipatia lecture. Mimi nataka niwaambie nyinyi, wachaneni na hii maneno, hamuelewi, hamuna akili ya kutosha kufikiria vile hawa vijana wanaweza kusomeshwa, wanaweza kupangwa na ajira na wanaweza kupangwa na biashara. Nyinyi mnanielewa, my friends? So the characters who are lecturing us that coming to participate in this program of the young people of Kenya is a waste of time, I want to tell them, na mimi nasema nikiwa hapa Mandera, mimi nimefika hapa Mandera leo mapema. Kwanza niliamka 5 in the morning today because I had to come to Mandera. Why? Because program ya vijana wa Kenya sio program rahisi na sio program ya kuchezea karata. Program ya vijana ya Kenya is the single most consequential and important program any nation can undertake to take care of its young people. And that is what we are doing. Wale wengine bado wamezembea wakifikiria ya kwamba ati oh, rais angeenda kufanya kazi ingine, rais angeenda kufanya kazi ingine. Hiyo kazi ingine mnayosema, kwanza nyinyi hamuna hata kazi ya kufanya. Sasa sijui mnanisumbua na nini? Wale watu ni fala ama si fala, wanatupepa ufala hawa watu wakwende kabisa, ama namna gani bwana? Tunaelewana? Tuko pamoja? Ndio mimi nataka niambia the people of Kenya, matters to do with our young people are not matters anymore to be taken lightly. I cannot make better use of my time as president of this nation in a country where 60% of the population are young. My time that I spend on matters young people is time very well spent. And I will continue to work with young people. We will continue to develop programs and initiatives that will make sure that we get the young people on board, their education and training, make sure they get on board so that they can contribute in terms of jobs and in terms of business in the development of our nation. Kwa hivyo vijana, nyinyi muko hapa saa hizi mjihesabu ya kwamba you are in the right place. Wale ambao wanasema hii mambo yote ni kupoteza wakati, wao ni mafala, hawajui what is going on in the Republic of Kenya. Vijana hoye! Vijana hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Leo hapa vijana wa Mandera, katika hii program ya business support tuko na pesa yenu shilingi milioni 135 pesa zenu. Leo hapa mtaondoka na milioni 62. Nitawafuatilia na milioni 62 ingine na tutafuatana na nyinyi kuwasaidia, kuwapatia mentorship, kuwasomesha, kuwatrain, ndio kila mmoja wenu ile biashara unaenda kuanzisha iwe ni biashara ambayo itafaulu, kwa sababu biashara yako ikifaulu, biashara ya Kenya inafaulu na utatusaidia kuajiri vijana wengine. Vijana, tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee na hii program?
So I want to tell anybody who cares to listen that the young people of the Republic of Kenya are such an important resource. In fact, 60 to 70% of the Republic of Kenya is young people. That is why we must dedicate time. We must have a plan. We must have intentions and clarity on how we are going to get our young people engaged. We are going to get them trained. We are going to get them educated, and so that they can contribute their talent, their knowledge, their expertise in making sure we grow our country and we move together without leaving any Kenyan or any section or any region, any community behind. We want to move together. Mnasema tuendelee ama tuendelee bana? Tuendelee ama tuendelee? Na hawa wangwana wanga wanashikwa na hamaki na kisirani wakisikia nimekuja Northern Kenya. Sijui wako na shida gani na watu wa Northern Kenya. Nikienda Kisumu hawasemi. Nikienda Eldoret hawasemi. Nikienda Central hawasemi. Nikienda Coast hawasemi. Nikikuja Northern Kenya wanaingia kwa press conference kusema oh sijui nini, oh sijui nini. Nyinyi ama namna gani, my friends? Mnasema tuendelee. And I want to tell all the people of Kenya, Kenya can only move forward if we get everybody, every region, every community, people of all religions, people from all societies to move together as one. That is how this country is going to move into the future. And I am determined to make sure that it happens. Nyinyi ambao mumezoea chuki, mumezoea ukabila, mumezoea ubaguzi, mimi nataka niwaeleze muda wenu umekwisha. Kenya inatembea sasa pamoja, hakuna ubaguzi tena, hakuna ukabila tena, mambo ya chuki hatuna nayo, tunataka tutembee kama Wakenya. Mandera hoye! Mandera hoye! Na hatusemi tu hivyo kwa maneno bwana. Mimi niliwaeleza ya kwamba ile ubaguzi ilikuweko miaka hiyo yote. Sasa ni wakati wa kuondoa hiyo ubaguzi. Wakati nilitangaza ya kwamba tunatengeneza hii barabara kutoka kule Isiolo ifike hapa Mandera, walikuwa wanafikiri ni mchezo. Walisema haiwezekani, walisema ni uongo. But we are going to demonstrate to them that the liars are them, not us. Nyinyi mnanielewa? Section zile ilikuwa na matatizo katika hii barabara yenu pia tumeyatatua. Mnajua section ya kutoka Rhamu hapa kuja Mandera ilikuwa na matatizo ya annuity. Sasa tumetoa annuity, tumetafuta waegezaji na sasa hii tumepata pesa ya kukamilisha hii section. Section nyingine ya kutoka Samatar kwenda Modogashe pia ilikuwa na annuity, tumeondoa mambo ya annuity, tumeleta pesa ya World Bank. So the whole of this stretch is going to be built, and by God's grace, in the next 1 to 2 years, people from this Mandera can travel to Nairobi on tarmac, shortest time possible. We are building 750 kilometers of tarmac, the longest road in independent Kenya that has ever been built. We are building it from Mandera to Isiolo. Mnasema tuendelee ama tuendelee, my friends? Tuendelee ama tuendelee? Mulikuwa na barabara ingine ya kutoka hapa kwenda Fino, karibu kilomita 70. Hiyo barabara ilikuwa imekwama, nataka niwatangazie. Hiyo barabara nimekwamua, contractor anarudi next week. Tunataka kujenga hiyo barabara na hatujengi pale nyuma. Tulikuwa tumesema tunajenga hiyo barabara ile inaitwa surface dressing. Mimi nimesema mambo ya surface dressing isifanyike hapa. Hiyo barabara tu upgrade iwe class A na tujenge vizuri vile tunajenga hii ingine ya kwenda Nairobi. Watu wa Mandera, mnanielewa? Mumekubali pia hawa vijana hapa tunawapatia pesa ya biashara, si ni kweli? Na biashara haiwezi kufanyika kama mipaka yetu imefungwa. Kwa hivyo mimi narudi hapa mwezi wa 4 kuja kufungua ile border post ya kuunganisha sisi na Somalia, na tutakuwa na askari wa kutosha kuhakikisha ya kwamba magaidi na wakora wengine hawatahusika. Wafanyabiashara wa Kenya, wa Somalia, tutaendelea na biashara. Wakora tutashughulika na wao. Tunaelewana? Mnasema tufungue hii border ama mnasema tufanye namna gani? Mimi nataka niwaulize wananchi wa hapa Mandera, Nyinyi nawaomba na viongozi wa Mandera, sisi wote tuwe ni watu ambao tutapigana na Al-Shabaab. Hawa Al-Shabaab ni watu bure. Mimi nataka niwaeleze, mimi na nyinyi tutaungana, serikali ya Kenya tutashirikiana, nyinyi mtusaidie tuweze kukabiliana na wahuni na magaidi, ndio Mandera hii iendelee na maendeleo, iendelee na biashara, ndio Mandera ikue na isaidie kuchangia katika uchumi wa taifa letu la Kenya. Nyinyi mmesikia vile PS wangu amesema. PS amesema Mandera County ndio ilikuwa county number 1 kwa kupanga mambo hii ya Nyota. Mimi sikujua nyinyi watu wa Mandera ni wafanyabiashara sugu sana. Yaani inasemekana ya kwamba wakati ilisemekana ni biashara, ati iko pesa. Ai, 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 ai. Watu wa Mandera waliamka mapema na asubuhi. Si ndio? Kumaanisha nyinyi mnaelewa mambo ya senti, si ndio? Sasa nyinyi number 1 country in Kenya. Nafikiri number 2 ni Nyeri, lakini number 1 ni nyinyi. So nyinyi mmefanya kazi mzuri. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutashirikiana na nyinyi, and that is why we must make it easier for you to do business with the rest of Kenya and with our neighbors. Najua ya kwamba hapa tuko na matatizo kidogo ya stima, si ndio? Ni matatizo kidogo ama matatizo kubwa? Nasema ni matatizo makubwa. Sasa sikizeni bwana. Mimi niko na short term solution na niko na long term solution. Short term solution, next week tunawaletea generator ya 3 megawatts kusaidia nyinyi kufanya ile short term solution. Lakini ya muhimu zaidi, tunaunganisha stima kutoka Ethiopia 70 kilometers na Mandera hii, ndio tuweke Mandera kwa national grid, ndio tuhakikisha kwamba mambo ya diesel na yale mengine tunayasahau. Nyinyi pia muwe katika national grid. Na vile vile nimesema wakati tunawaweka katika national grid, pia tutafanya solar hybridization, ndio vile vile tuweze kutega hii solar mingi hapa, jua isiwe inatuumiza, tutumie hiyo jua kuendesha mambo ya umeme na stima na kulight up our towns and our cities and in Mandera County. Tumekubaliana? Vile vile tumekuwa tukipata matatizo for a very long time. Hapa tunaongea leo mambo ya drought, na mimi nataka nimshukuru Deputy President wangu, amepanga, mimi nilimpatia hiyo jukumu na governor ameniconfirmia yet for the first time we have the most comprehensive delivery of relief food in Mandera County. Wengine tuliwapatia nafasi kule mbele, wakakuja wakafanya biashara na chakula ya wananchi, wakakuja kufanya siasa na chakula ya wananchi. Saa hizi wanajaribu kutuzungumzia. Sasa wewe my friend, wewe ulifutwa kazi kwa kuiba relief food, alafu unakuja kutuongelesha mambo ya relief food. Wewe you are the last person, the least qualified, with no moral authority to tell anybody anything on matters food relief because you are a petty thief. Sio kama tunaelewana bwana? Tuko pamoja watu wa Mandera? So mimi nataka niwaeleze watu wa Mandera, we are moving together with you, msikuwe na wasiwasi. Short term program ni hii ya kudistribute chakula na hay, lakini long term pia mimi niko na solution ya long term.